Okay. This is the Light of FX, karibu katika session ya leo. So leo tunaendelea na part 6 ambapo leo tutaangalia support and resistance. Na kama unaangalia hii video kwa mara ya kwanza, rudi kuangalia mfululizo wetu kuanzia part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, then ndo uje hii part 6. Lakini kama unataka kuangalia kitu specific au kujifunza kitu specific labda support and resistance, then video hii ni kwa ajili yako. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mfululizo huu wa training mbalimbali au mafunzo mbalimbali ya biashara hii ya forex. So tuende moja kwa moja kwenye session ya leo. Kama unakumbuka wakati tupo kwenye kipengele cha technical analysis, sawa? Na moja ya component ya technical analysis tulisema kwamba tutaangalia support and resistance, tutaangalia candlestick, tutaangalia patterns, tutaangalia structure. Na mpaka part 6 tayari tumesha cover structure, tumesha cover candlestick, tumesha cover structure, patterns. So tulikuwa tunabakiwa na kipengele kimoja cha msingi ambacho hatujakikava na nikiweka mwishoni kwa makusudi kwa ajili ya kuweza, kwa sababu vitu vingine ukishavielewa kuja kuelewa hichi kimoja inakuwa sio changamoto. So leo tuko kwenye part 6 ambayo ni support and resistance. Ni moja ya component muhimu sana unapokuwa unafanya analysis kwenye soko la forex kwa kutumia charts, sawa? So kama unatumia charts au unatumia wanaita charts au naked charts au kuangalia soko kwa kutumia candlestick au uelekeo wa graphs, support and resistance ni component ya muhimu sana. Kwa nini? Support na resistance ni moja ya key point kwenye technical analysis kwa sababu inatusaidia kujua maeneo au point ambazo price inaweza kusimama au kubadilisha uelekeo. So kama mtu ambaye unafuatilia charts, sawa, tunasema kwamba charts zina tabia ya kwenda juu na kushuka chini. It's going a bullish direction au bearish direction, sawa? Sasa tulisema kwamba haiendi straight moja kwa moja, ni kwamba tu itoke chini mpaka juu. Nijaribu kuonyesha hapa ili kwamba ndio rahisi. So tulisema kwamba price inatoka chini kwenda juu au inatoka juu kwenda chini, sawa? Lakini ukweli ni kwamba haiendi straight, inaenda katika certain patterns, na ambazo hizo patterns tunaweza kuzielewa au tunaweza tusizielewe. Ambazo tunaweza tusizielewe ndio zile tunaita trend line, ambazo tunaweza tusizielewe tunaita ni chop. So sometimes price inaweza ikafanya kitu kinachoita trending, nadhani ndio tulisoma, au inaweza ikafanya ranging. Ranging ina maana kwamba inakuwa inaenda juu na chini katika point moja, au kuna aina nyingine ambayo inaitwa choppy. Choppy ni aina ya market ambayo sio trending wala sio ranging, so inakuwa ni kama haieleweki. So ni kama price haitembei katika mstari mmoja kama hivi huu, na inatembea kwa mstari hivi, jambo moja la uhakika ni lazima tujue kwamba hivi vipointi ambapo price inaenda inasimama ni vipointi gani hizi, ni point gani ambapo price, kwa mfano tukicheck order hapa juu tukasema kwamba price itashuka chini, probably labda inaweza ikashuka chini mpaka wapi, au inapokuwa inapandisha inaweza ikapandisha mpaka wapi. Sasa hayo maswali yote yanakuja kujibiwa na kitu kimoja hichi ambacho tunakisoma sasa hivi ambacho kinaitwa support and resistance. So ni muhimu kujua hizi point ili tusaidie tunapotrade kupata point za kuingia sokoni na point za kutoka sokoni. Kumbuka kwamba tunakaribia kumaliza kwenye kufanya analysis na kujua vile vitu kwa ajili ya kufanya analysis, na tutaingia katika kutrade. So lazima unapokuwa una trade, lazima unapo mwisho wa analysis lazima ujue kwamba wapi unaingia sokoni, na ukishaingia sokoni lazima uset point ambapo unahisi stop loss inatakiwa ikae na take profit inatakiwa ikae. So hauwezi njia rahisi ya kujua hizi point, lazima unajua support and resistance. Sawa? So jambo la tatu pia itusaidia kujua targeting, ambayo ndio vitu ambavyo nimesema unapoweka order sokoni kwamba kuset target kwamba take profit itakuwepo wapi au stop loss itakuwepo wapi. So in basic, kwa mfano tunapokuwa tuna trade, mara nyingi tuna trade kwenye hizi point za support na resistance. Yani entry yetu inakuwa mara nyingi ni pale ambapo tunaona market price imefika kwenye support au kwenye resistance, na price inapofika kwenye support and resistance tunakuwa tunaangalia vitu viwili. Either price inaweza ikaivunja hiyo support au resistance na ikaendelea. Inapovunja na kuendelea inakuwa inatupa sisi setup ya kuingia sokoni, kwa sababu tunajua kama imeweza kuvunja, that means ina momentum ya kuendelea huko inapoelekea. Lakini kama price inafika kwenye hizo eneo na inaamua kugeuza, that means pia inatupa point kwamba price imeshindwa kuvunja, imegeuza. So kwetu inakuwa ni kama entry point. Jambo la pili, lazima tujue kwamba hizi support and resistance zina tabia ya kujirudia. Yani kama sehemu ilikuwepo ina resistance au ina support au ni zone, hata kama price itaenda kwa muda gani, lakini lazima itapofika tena kwenye lile eneo, lazima price ita react kwenye hizo reaction mbili, either itavunja na kuendelea au itageuza uelekeo. So support and resistance ni moja ya kitu muhimu sana kukijua kwenye syllabus ya hii ya Introduction to Forex, kwa sababu inakusaidia kwenye chart kujua kwamba price inapofika kwenye support au resistance inakuwa ina element gani inaonyesha au ina tabia gani ambayo inaonyesha. So tuendelee, tuanze kuchambua moja moja. Support, sawa, by definition is a price level where asset tend to find a buying interest strong enough to prevent the price from declining further. Sawa. So naomba nielezee kwa kuchora michoro hapa. Fikiria kwamba huu ni mstari na huu ni mstari. Sawa? Cha kwanza, fikiria kwamba huu kama ni mstari. Lakini lazima tujue kwamba hizi ni market data. Sawa? Kama ni market data, ina maana hii mistari huku ina tabia ya kutuonyesha price. Huku kuna price, huku tunaonyeshwa time. Nadhani hata ukiziangalia chart za MT4 utakuja kuona kitu hichi kwamba huku chini inakuonyesha time, huku inakuonyesha price. So kwenye point hii labda price ilikuwa 100, sawa? Kwenye point hii price ilikuwa let's say 60, alafu let's say labda kwenye point hii price ilikuwa 20. Naelezea point ya support. Tunasema kwamba definition ya support ni price level where asset tend to find the buying interest strong enough to prevent the price from declining. Kumbuka hii ni chati yetu inatuonyesha price ilivyokuwa inashuka. Tuchukulie very good example, kipindi cha mwezi wa 12, right? Sasa tunategemea nauli za mabasi, sawa? So hapa nauli ni 100, hapa ni 60, hapa ni 20, sawa? Maybe katika January tulivyokuwa January ilikuwa ni 100, sawa? Then mwezi wa pili kukawa hakuna usafiri, price ikago low mpaka 20, sawa? Then mwezi wa tatu, kwa sababu kunakuwa kuna Pasaka pale wanafunzi wanafungaga midterm, price ikapanda ya nauli. Mwezi wa tatu ulivyoisha, wanafunzi walivyorudi shule, price ikarudi tena chini, ambao ni kama ya nauli ikawa kama 20. Tukaenda hapo katikati mwezi wa sita price ikapanda kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa wanarudi, ikarudi mpaka 80. Baada ya mwezi wa sita price ikashuka kidogo, ikaja kupanda mwezi wa tisa, watu wanarudi kwenye midterm. Then baada ya mwezi wa 10 price ikarudi tena 20, sawa. Then mwezi wa 12 kwa sababu kuna watu wanasafiri kurudi makwao, price ikapanda tena ikafika mpaka 100, sawa.
Then baada ya mwezi wa pili ikashuka. Sasa kumbuka kuna kitu kinachoitwa demand and supply. Yaani demand ni uhitaji wa watu, supply ni upatikanaji wa hicho kitu. Sawa? Sasa ukiangalia hii graph utakuja kuelewa kwamba kila inapofikaga December price ina tabia, yani mahitaji yanakuwa mengi ya usafiri, kwa nauli inakuwaga inapandaga sana, inafika mpaka kwenye price ya 100. Tuko pamoja? Lakini baada ya Januari price ina tabia ya kushuka kwa sababu uhitaji, yani watu wana uhitaji wa kusafiri unakuwa sio mkubwa, so price yake inakuwa ni ndogo. That's the point. Sasa ukija kwenye definition nakwambia support is a price level where the asset tend to find a buying interest is strong enough to prevent the price from keeping falling. Support mara nyingi zinakuwaga chini, yani kwamba price inapokuwa imeshuka sana, ile point ambapo inakuja kupata tena demand, yani uhitaji unapokuwa unaongezeka na kufanya price isiendelee kushuka na kupandisha juu, those point ndo tunaita support. Hii ndo support, hii ndo support. Ile point ambapo price ilipokuwa inashuka ilifika na kugeuza na kuanza kupanda juu. Kwa mfano sasa hivi leo ni tarehe 11, mahitaji ya nauli yameshaanza kupanda kwa sababu watu wengi wanaanza kujiandaa kwenda makwao, lakini kwenye from tarehe 20 ishirini na ngapi price ya nauli itakuwa iko juu sana. Sawa. So point yoyote ambapo price ina decrease kwenye kushuka na kugeuza kuanza kupanda, hiyo inaitwa ni support. Sasa ukisoma baadhi ya vitabu vingine wamezidefine kama kuna major support na minor support. Major support ni zile kubwa, kwa mfano hapa labda kubwa ni 100. Mara nyingi price under normal circumstances nauli haizidigi hapa 100, na kwenye kushuka haizidigi sana hapa 20. Kwenye price ya market pia ni hivyo hivyo. So kama ungekuwa unauza hapa, uko hapa, uko hapa na unauza, that means take profit yako ingekuwa hapa chini kwenye 20, kwa sababu unajua kabisa kwamba hata kama ikishuka, lakini ikifika hapa kwenye 20 uhitaji utaongezeka, itaanza tena kupanda. Sasa hiyo ndo definition ya support, kwamba ile point ambapo price inaishia kushuka chini na kugeuza kuanza kupanda, that's the point ambapo tunaita ni support. Nini kinatokea? Kuna level ya mahitaji ya kitu au demand yanazidi upatikanaji wa hicho kitu. Hii hutengeneza kama ukingo au floor for the price. Yani kuna level, yani hata kama miezi kadhaa au kwa muda fulani, yani price itashuka itashuka, lakini itafika sehemu fulani itageuza, itaanza kupanda. Pale point ambapo price inageuzia na kupanda ndio tunaita support. Nadhani kwa mfano huo utakuwa umenielewa. Naenda kwenye tabia, thamani ya pesa na tabia ya kuvunja support. Basi jua price ikiashiria inaashiria itashuka zaidi, so ni signal ya kusell. Hii nimetoa katika picha ndogo, lakini katika picha kubwa, kwa mfano hii pia ni support. Jua hii hapa, hii pia hapa ni support, kwamba price katika kushuka ilishuka kutokea hapa juu ikageuzia hapa ikaanza kupanda. So hapa tunapatem kama support, lakini kama hii support ikivunjwa, kwa mfano hapa ilipanda then ikaenda hapa juu ikaja ikaivunja, ikivunja that means inaashiria kwamba price itaendelea kushuka. Na kama ikiheshimu, kwa mfano ikifika hapa kwenye 20 na heshimu narudi juu, lakini kuna point ambapo itafika 20 itazidi, yani itazidi, itashuka tena zaidi kutokana na matukio mbalimbali au sababu mbalimbali za kiuchumi au kijamii au sababu nyingine zozote. So that's the concept tunaiongelea ya support and resistance. Kuna point ambapo price ikifika inakuwa inageuza na kuanza kupanda. Sasa ile price ambapo ikifika inageuza na kuanza kupanda ndio tunaita support. Kwa mfano mwingine, ukiwa unarusha mpira chini au ukichukua kitenesi kikidundisha chini, utakichukua utakibamiza chini, alafu chini kitafika pale chini kitarudi juu. Lakini kama ile surface ya pale itaweza kutobolewa itashuka zaidi. Ndo thamani ya pesa pia inafananishwa kwa mfano huo kwamba kama kitenesi utakidundisha chini, kitadunda chini, kitarudi juu, na juu kikipandisha kitakutana na singboard au paa, then kitagonga kwenye paa, kitarudi. Kama itaweza kutoboa paa itatoboa na kuendelea na safari yake, au kama haitashindwa kutoboa paa basi itagonga kwenye paa itarudi chini. That's the very simple concept that you need to understand about support and resistance. Nitakuja kuonyesha vizuri kwenye chart. Resistance ni kinyume cha support. Kule tulikuwa tunasema inaizuia price isiendelee kushuka. Sasa hapa inaizuia price isiendelee kupanda, ndio maana inaitwa resistance. A price level where asset tend to encounter selling pressure, preventing it from rising further. Ni sehemu ya thamani ya pesa ambapo price inapofika inakutana na ukingo na hivyo kuifanya kushuka chini. Inatokea kwenye hii point upatikanaji wa vitu au supply unakuwa umezidi mahitaji. Inategemea ukingo wa juu au ceiling from the price kupelekea pair kuanza kushuka. Sasa kuna concept ya supply and demand. Nadhani wale watu ambao wamesoma commerce, I think, au wamesoma finance wanaelewa kwamba tunakuwa driven na kitu kinachoitwa supply and demand. Supply ni upatikanaji au uzalishaji wa kitu, demand ni uhitaji. Kama uzalishaji ukizidi mahitaji utasababisha price kushuka. Kama mahitaji yakizidi supply utasababisha price kupanda. So unapodeal na resistance, that means supply imekuwa kubwa kuliko demand, so price inashuka. While when you say support, you mean kwamba demand imekuwa kubwa, supply imekuwa ndogo. Chukulia mfano ule ule, lakini hapa point ambapo inakuwa inaongelewa ni ya juu, kwamba price imepanda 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 imepanda, imefika sehemu price imeshindwa kuendelea, kwa price imeanza ku drop. So zile sehemu za juu zote ndo tunaita resistance, kwa sababu hizi zilikuwa zinakinga price kuendelea kupanda na kuifanya ishuke, na hii ilikuwa inakinga price kuendelea kupanda na kufanya ishuke. So najaribu kuelezea hivi vitu katika deep way ili uweze kuelewa nini kinakuwa kinatokea sokoni, hata kama hautai apply direct kwenye forex, lakini pia itakusaidia kuelewa kwamba wanaposema resistance, wanaposema supply na demand, wanaposema price inakuwa iko juu kuzidi mahitaji, maana yake ni nini? Kwa sababu kumbuka kwamba hizi data ambazo zinakuwa presented kwenye graphs ni data ambazo zimetolewa kama data moja moja na zikawekwa kuwa presented kwenye graph. So kama price itavunja resistance zone, basi jua pia ina potential ya kuzidi kupanda juu. So ni sehemu nzuri ya kuingia sokoni au na kununua zaidi. Kumbuka tumesema kwamba tunaziangalia support and resistance. One among the major reason ni kwamba kujua kupata entry point na existence na exit point, sehemu ya kuingia na sehemu ya kutoka sokoni, na itusaidie kuset target kwamba kama nikiingia hapa, the next support au the next resistance itakuwepo wapi. That's the point. Tuendelee. Moja ya tabia kuu za support and resistance. Once support level is being breached, it can become the resistance. Kumbuka kwamba support inapovunjwa au resistance inapovunjwa inageuka kuwa kinyume chake. Ni hivi. Sawa? Price inapokuwa inapanda, kwa mfano hapa ikakutana na resistance. Sawa? Itatry kuivunja. Ikishindwa kuivunja itarudi, itaivunja. Ikishaivunja itarudi hapa chini kuitest. Kwa hapa ilikuwa resistance, lakini inaporudi chini ina act kama support, then itaivunja. Ikivunja haitaenda straight, itarudi chini kidogo, itakuwa kama support, itaivunja. Itarudi tena chini, itakuwa kama support, itaondoka. Ndio maana wanasema kwamba support ikivunjwa inageuka kuwa resistance, na resistance ikivunjwa inageuka kuwa support. Sasa unapokuwa price inashuka, inavunjwa, hiyo resistance inavunjwa, inageuka yani hiyo sorry, hiyo support inavunjwa inageuka kuwa resistance, inavunjwa, support inageuka kuwa resistance, inavunjwa, inageuka kuwa resistance. So support ikipita inageuka inakuwa resistance. Multiple tests. Sasa kuna sehemu ambazo price itakuwa zinazigusa mara nyingi, labda iligusa hapa ikataka kuivunja ikarudi, ikagusa tena inataka kuivunja ikarudi, ikaja ikagusa tena inataka kuvunja na rudi. Inavyokuwa inaguswa mara nyingi ndio inavyokuwa more strong. Alafu jambo la tatu, Level are often seen as zone or range rather than specific point. Usione hii kama zone, chukulia kama ni specific point ambapo inakuwa ina impact katika trading career yako. So naomba tuende kwenye mfano mmoja wa charts ili kwamba uweze kuona hivi vitu vinakuwa vinatokeaje. So hii ni chart ya, okay. Hii ni chart ya gold wapendwa, sawa? Let's put it in kwenye big time frame ili uweze kuona kitu, sawa? Kwa mfano, nikupe tu mfano mdogo. Kwa mfano nimefanya analysis kwenye hii pair, sawa? Nimefanya analysis kwenye hii pair. Kwa mfano hapa support and resistance ni wapi? Point ambapo price ilipokuwa inapanda ilirudi chini ni hapa juu, na the lowest point ni hapa chini. So kwanza naanza kwa kuzi-identify zile support na resistance zangu. Resistance hii hapa, sawa, resistance hii hapa juu na resistance nyingine hii hapa chini. Kwenye kufanya analysis tunaangalia zile current. So lazima urudi zile za mbali sana, tunaangalia zile current. Sasa utakuja kuona kwamba hii setup nimeanza kuiangalia kuanzia hii correction, sawa? Lakini najua kwamba hii correction itakuja kuisha, itakuja kuishia hapa chini. Na ukitaka kuamini kwamba hii iko very accurate, chukua Fibonacci. Nadhani kuna video nimefundisha Fibonacci, just go and check it, you'll understand. Ukichukua Fibonacci ukipima urefu wa hii, ukapima na correction, sawa? Ukipima na hapa utakuja kugundua kwamba inakuja kuishia kwenye 1.68, inakuja kuishia kwenye point ya Fibonacci. Ukiona inaishia kwenye point ya Fibonacci, that means hii support and resistance iko right. Lakini pia ukirudi huku nyuma utakuja kuona how correct it is. Umeona kama hapo, na hatujaangalia huku nyuma. Lakini hata market ilivyokuwa ina move, umeona ime move mpaka hapa ikaja kwenye hii ni wewe angalia tu price ilipofika, ilivyokuwa inapandisha, ilipofika hapa ilivunja hii resistance, then ikaja ika retest ikaendelea. Na hata hapa ilifanya correction then ikaivunja, ilivyoivunja ndio maana price hapa ilirudi ndio ikaendelea. So resistance it's there, yani inakuwepo. Ni past data ambayo hata hii hapa chini ukirudi nyuma utakuta kwamba price ilipokuwa ikifika kwenye ile eneo ilikuwa na react. Je, turudi nyuma uone. Unaona? Kwa sababu inatusaidia kujua wapi utaingia na wapi utatoka. Sasa nilikuwa naelezea hii gold kwa jinsi ambavyo mimi nimefanya analysis. Sasa nimefanya analysis na nimepata entry point hapa, lakini target yangu nimeiset hapa kwenye support, kwamba najua price itaenda lakini itakuja kurudi hapa kwenye resistance. Angalia hapa kwa mfano, kama ninge trade hapa nikiwa najua kwamba inashuka, the first support and resistance ambayo ningeweka ni hii hapa, sawa. Second ingekuwa hii hapa chini. You understand me? Sasa hapo nilikuwa nakuonyesha katika upande wa kuset target na kupata entry point.
Sasa nini ambacho tunafanya? Wapendwa, nataka nifundishe stage za kutumia support and resistance katika kufanya analysis. Kitu cha kwanza, try kwenda kwenye time frame kubwa like daily, sawa, au weekly. Daily au weekly. Ukishaenda kwenye time frame kubwa, zi mark zile support ambazo nahisi zile ni point kubwa ambapo price ilipofika iligeuza hapo juu. Let's say hapa chini, let's say na hapa chini. Yeah. Na hapa juu tayari tumesha notify, na hapa juu hii hapa ambapo I think hii hapa juu inakaribia kufikiwa. Sawa. Then ukishazimark hizo point katika time frame kubwa, rudi kwenye zile time frame ndogo. Nadhani nimeshafundisha multi time frame analysis. Unaanza time frame kubwa, unachora trend line na unachora na support na resistance. Ukisharudi kwenye time frame ndogo, angalia kwenye time frame ndogo like 4 hours, 2 hours au 1 hours, price iko wapi? Sawa? Yaani price inagusa maeneo gani? Angalia ukaribu wa price na zile points za zone za support and resistance ambazo ulizichora. Kwa mfano hapa nilichora hii hapa juu, na hapa price inakaribia kwenye hii zone lakini haijaigusa, na kwa hapa chini ya karibu ni hii hapa chini. Kama price itavunja hapa, itaendelea huku juu, ina maana point ya zone ambayo nitakuwa naihofia ni hii hapa juu. So nitakuwa nasubiria hapa juu kwamba nini kitatokea, either price itavunjwa na kuendelea au price itageuza uelekeo wake. Kwa mfano hapa nilikuwa nimeweka hapa juu, nilikuwa na expect kwamba price ikifika hapa juu ita react, na still I'm expecting that. Ndio maana hii stop loss yangu inakuja mpaka hapa kwenye hii zone, kwamba na expect kwamba price inaweza ikafanya manjinga njinga ikaja mpaka hapa juu kwenye hii resistance. Then baada ya resistance naangalia nini kitatokea. Kama itavunjwa na kuendelea, fine, nitabadilisha order, nitaweka order ya kubuy. Lakini kama ikishindwa na ikinionyesha dalili za kushuka, nitageuza na kurudi na uelekeo wake. So vitu vya kuzingatia, support na resistance inakusaidia kukupa zile key point za kuangalia, kuanza kuliangalia soko. Na ndio maana ni muhimu kuanza time frame kubwa kuzichora kama mimi nilivyozichora. Alafu ukishamaliza kuzichora, chora na trend line. Ukishamaliza kuchora support and resistance na trend line, then angalia price iko wapi. Kwa mfano hapa price inakaribia hii resistance. So inapofika kwenye resistance itafanya vitu viwili, inaweza ikaendelea ikaivunja na kuendelea juu, au inaweza ikageuza. Mimi am expecting kwamba itageuza. Sawa? So inapofika hapa kwenye resistance lazima niangalie factors nyingine zile nne za price action. Lazima nitaangalia candlestick, lazima nitaangalia je, kuna pattern yoyote au kuna trend line vidogo vya ndani ambavyo vinatokea na vinatupa ishara. So hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba zile component nne zote ni muhimu katika kufanya analysis kwenye soko la forex. Tunafanya analysis kwa kuangalia zile factors zote nne. Cha kwanza, support and resistance. Support and resistance inatusaidia kujua kwamba soko liko wapi na hapo lilipo lini kinaweza kikatokea. Trend line, je, market ina trend au ina move katika movement gani? Kumbuka mara nyingi tunapenda kutrade market ambayo ina trend. Na ukishapata entry, kwa mfano ukishaingia sehemu kama hii, moja kwa moja lazima uangalie wapi ambapo utakuja kutoka. Utakuja kukutana kwamba kuna resistance nyingine iko hapa chini hapa, ambapo pia price ilivyokuwa inatembea hapa imebounce sana hapa. So hata kama price itatoka hapa juu kushuka chini, pia itakuja itabounce hapa. Ikibounce hapa pia tutaangalia ina uwezo wa kuivunja kuendelea kushuka mpaka hapa chini, au italegalega na kubadilisha direction na kurudi juu. So hivi vitu vyote tumeviangalia, na ndio maana ukiangalia hata huku nimeanalyze, lakini hapa chini nimepa mark. Na price ilipofika hapa, aina ya candlestick iliyoform ilionyesha kabisa kwamba haina nguvu ya kuendelea chini. So baada hapo unaona price ikageuza, ikatry tena kushuka ikageuza, ikatry tena kushuka ikageuza, ikatry tena kushuka ikapandisha. That is how we deal with support and resistance. So vile vitu vinne vyote vinategemeana na hauwezi ukatumia kimoja kimoja ukaacha. Lazima uvi-apply vyote ila uende kwa stage. Stage ya kwanza tuna apply support na resistance. Stage ya pili tuna apply trend line. Stage ya tatu tunaangalia je, price imesogea kwenye support au resistance gani. Then hapo iliposogelea, angalia, shuka kwenye time frame ndogo, angalia aina za patterns zinazotokea. Sawa. Kwa mfano hapo ilipo inaonyesha kwamba umeona hapa kuna hii engulfing imetokea hapa. Iko so clear. Kuna hii engulfing hapa imetokea. Inaonyesha kwamba price haina uwezo wa kuendelea kupanda juu. Na pia hapa kinachonipa nguvu ya kuingilia hapa ilikuwa ni hii trend line. Kwa sababu kumbuka kwamba trend line tuna apply trend line kwanza kuangalia point mbili ambazo zina make sense. Nikisema point mbili ambazo zina make sense, na maana naongelea hizi hapa, hii na hii. Sawa? Sasa hizi kama zina apply, ina maana una apply hapa trend line. Unachukua trend line yako una apply. Then tunaamini kwamba ikifika point ambapo price itavunja hii trend line, that means price itakuwa imebadilisha uelekeo wake na kuanza kupandisha. Ila kama wakati wote ambapo price itakuwa down ya this trend line, that means itakuwa haina uwezo wa kubadilisha hii direction. Kitu cha tatu, umeshachora support and resistance, umeshachora trend line, angalia patterns na candlestick. Kwa mfano hapa imesha kuonyesha candlestick kwamba kuna engulfing, that means inakuonyesha direction kwamba it's going down. So what you gonna do, tuna wait a impulse, kwamba tunasubiria what I'm expecting kwamba itashuka, itaenda hapo, itatengeneza pattern fulani hivi ya kushuka, then ita drop. So sasa hivi tunachosubiria ni correction pattern, then baada ya correction pattern ingie impulse pattern ya kushuka. Then baada ya hapo utaangalia kama kuna pattern. Sasa pattern ambayo tunaisubiria hapo inaweza ikatokea flag kwenye hiyo correction, inaweza ikatokea triangle, au inaweza ikatokea flat, au inaweza ikatokea flat correction. So yote itakayotokea itakupa connection ya kuingia sokoni kwa kutumia pattern hiyo. Nadhani pattern nimezielezea vizuri. Go back to pattern session na utaelewa. So nadhani hii itakuwa ni video ya mwisho kwenye upande wa technical analysis, unless labda uniulize kitu au utake kitu nikielezee in deep. Nakumbusha pia kuendelea kulipia kama unatamani kufanya private training. Karibu, tunafanya. Gharama hizi ni nafuu sana. Tutakufundisha mpaka pale ambapo utakapoweza kujitegemea mwenyewe. Tutakupa group la I think ni signal, lakini kama patterns. Kwa mfano kama hii, this is a signals kwamba hapa tunasubiria correction, baada ya correction market ita go down. So what we are expecting ni hii price endelee kushuka chini, itengeneze correction, correction endelee kushuka. So hivyo ndivyo ambavyo tuna trade kwa kutumia naked chart. Pigie kama unahitaji huduma yoyote, kuverify document, unahitaji link za brokers, just check me and we will assist you fully sokoni. Thank you and have a nice time.